How will I get a child?
Jamani, mnanielewa?
Do you understand?
Mariamu anatafakari, anaambiwa utazaa mtoto.
Mary was told she would have a child.
Nitazaaje? Maana sijui mume, nimechumbiwa.
How will it be? I have no man.
Malaika anatoa nini kitakachotokea?
And the angel told her what would happen.
Anamwambia Roho Mtakatifu atakujilia juu yako.
The Holy Spirit will come upon you.
Anasema na nguvu zake aliye juu.
And the power of the Most High.
Sasa anaposema na nguvu zake aliye juu, uhai wake aliye juu, uzima wake aliye juu.
When he says the power of the Most High, it means the life of the Most High. The life of the Most High.
Ukiingia hakuna ugonjwa utakaokaa,
When it comes into you, there will be no disease.
hata kama ni kansa au HIV.
Even if it's cancer or HIV.
Nisikilize jamani, mimi katika huduma hii nimeombea watu wa HIV wengi,
In this ministry, I've prayed for so many who are HIV positive.
hata wengine hapa wameponywa HIV.
Even some here have been healed.
Ukisema HIV haiponi, mimi nitakushangaa.
If you say HIV cannot be healed, I will be shocked.
Shida hatujajua uwezo wa Mungu.
The problem is that we've not known the might of God.
Ukisoma Biblia hii imejaa matendo makuu makubwa mengi.
When you read the Bible, there are so many great deeds of God.
Nilikuwa nawaambia mtu mmoja ameugua sijui miaka 10 na ngapi Kahama kule.
I was telling someone in Kahama, that person had suffered for so many years.
Sasa mimi naomba, nikamwambia hapa, Bwana, ninachotaka ni nguvu ya Mungu tu.
I said, what I need here is the power of God.
Ukimpokea Yesu, ukiruhusu nguvu ya Mungu utaponywa hata kama una magonjwa sugu.
If you receive Jesus and that power comes to you, you'll be healed of any disease.
Wala hatukuwagusa wale watu, lakini kwa sababu walifungua mioyo, wamefungua mioyo yao, wamemruhusu Yesu, ameshusha nguvu, kafungua macho.
We didn't even touch those people. But because they opened their hearts, they opened their hearts, they allowed Jesus, he brought down his power, and they opened their eyes.
Haya, mtu aliyeugua ametumia sabuni, mafuta, amezunguka kila huko kwa maaposto na maprofeti, ametumia maji, imeshindikana.
Someone who was sick and they had used everything, salt, oil, and whatever.
Nguvu ya Mungu.
The power of God.
Yamkini mna mafuta,
Maybe some people have oil here.
mtingise mwenzako, nyumbani kule hakuna mafuta na sabuni kule.
Shake your neighbor, ask, do you have any oil or soap with you?
Wapentekoste ninawajua,
Pentecostals, I know them.
wanatokaga kwa siri,
They go out in secret.
lakini mafuta haijakusaidia,
But the oil has not helped you.
wala sabuni haijakusaidia, wala kitambaa hakijakusaidia.
Even the soap has not. Even the hanky that you took has not helped you.
Nguvu ya Mungu.
The power of God.
Hapa malaika anamwambia nguvu zake aliye juu.
Now the angel says the power of the Most High.
Yaani wewe ruhusu nguvu, ruhusu nguvu leo.
Just allow that power. Allow that power today.
Yaani ukiruhusu nguvu inaumba.
If you allow that power, it will create.
Tumeombea watu hapa waliotolewa vizazi,
We've prayed for people who had no uteruses.
tumeombea watu hapa walioenda India wakapandikizwa watoto kashindikana.
We prayed for people. They went to India, they had operation, nothing happened.
Tumeombea hapa
We prayed for them.
watu wameenda India kwenda kupandikiza watoto, wameshindwa, wamerudi hapa, wakaja hapa, tukaomba.
People went to India. They went and children were implanted into them. They failed, they came here.
Kwa sababu mimi ninaangalia maandiko kama huyu Mungu huyu alifanya kwa Mariamu,
We prayed because we see this same God who worked with Mary.
ile nguvu ile iliyomfanya Mariamu azae itashindwaje kuweka watoto?
That power that made Mary give birth. How will it fail to plant children in your womb?
Jamani, nieleweni jamani, hakuna kisichowezekana, hakuna kisichowezekana.
Understand me. Nothing is impossible. Nothing is impossible.
Akili inagota.
The mind will get stuck.
Wewe ruhusu nguvu ya Mungu.
Just allow the power of God.
Anasema tukufunike kama kivuli.
He says, let it cover you as a shadow.
Nguvu ya Mungu hii
The power of God.
inafufua mambo yaliyokufa.
It resurrects things that are dead.
Yohana 11:39.
John 11:39.
Kuna mambo yamekufa yanataka kufufuliwa na nguvu za Mungu mchana wa leo.
There are things that were dead and the power of God will rise them.
Ni nini kilichokufa kwenye maisha yako?
What in your life is dead?
Wewe ruhusu, hata kwenye biashara, kwenye kazi, ruhusu nguvu ya Mungu.
Even in your business, at your work, just allow the power of God.
Alafu mimi naipenda nguvu ya Mungu, hata kama hakutaka watakutaka tu.
So you see the power of God, if you have it, even if they don't like you, they will just like you.
Hata kama upendwi utapendwa tu.
Even if you're not loved, they will just like you.
Mabinti sikilizeni.
Listen to me, young girls.
Najua na vioo vinafanya kazi
I know the mirrors do a lot of work.
na lipstick zinafanya kazi, lakini bila nguvu ya Mungu watakupita tu, hawaioni lipstick wala sijui wanja hawauoni.
And lipstick and whatever else. But without the power of God, they'll just pass by you. They don't see the lipstick or whatever.
Jamani, mnanielewa?
Do you understand?
Nguvu ya Mungu,
The power of God.
nguvu. Labda nikupe ushuhuda kidogo.
The power of God. Let me give you a testimony.
Wakati ndio amekuja, tuna kanisa dogo hapa.
When the church was still young,
Nafikiri wakati tuna kanisa kidogo sasa, tuko watu kama 17, tumejenga makuti hapa.
we were just about 17.
Huyu ndo akaletwa na gari,
She was brought by a vehicle.
ameteremka tu. Si unajua kabinti kalikuwa kadogo dogo, kalikuwa sio hivi.
When she got, she was a very small young girl, his wife.
Kadogo dogo anatembea.
She was just moving like that.
Sasa mimi nimekaa pembeni nasikiliza mwalimu wa Sunday school.
So I was listening to a Sunday school teacher.
Connection ya nguvu.
That power of God, that connection.
Nilipomwona tunasikia huyo mke wako, nikasema kwa jina la Yesu toka.
When I saw her, I said, "That is my wife." I heard a voice saying, "That's your wife," and I rebuked it, "Go out."
Lakini nguvu, kinachovuta nguvu.
But that power, that power drew me to her.
Jamani, mnanielewa?
You understand?
Mabinti, nguvu.
Young girls, you need the power.
Mnanisikia jamani?
You hear me?
Mwambie jirani yako nguvu inavuta.
Tell your neighbor you need power. It draws people.
Ah, mwambie binti mwenzako nyinyi msiolewa.
Tell your fellow young girl.
Unaona aibu? Ah, mimi nawaambieni kilichonivuta ni nguvu, sio hivi.
I'm telling you, what drew me to her was that power.
Sasa kuna mzee wangu mmoja alikuwa ameona mama amesikia sauti na mwingine amesikia, yule mama akaogopa kunifesi, yani kuniona.
So there is someone else who had heard a voice, but he was afraid of telling me.
Sasa yule mzee anasema baadaye alisikia tu chukua yule binti aliyejitambulisha pale leo
And so afterwards he told me, "Pastor, that lady who introduced herself, she's suitable to be your wife."
anafaa kuwa mke wako yule. Nikasema Bwana usinipandikizie maono.
And he said, "Please do not put that vision in me."
Jamani, Mungu anatumia watu. Kama unashauriwa sikiliza, ni Mungu huyo.
God sometimes uses people.
Jamani, mnanielewa?
You understand?
Kumbe Mungu anasema naye, yeye anawaza kama wazo, lakini kumbe ni Mungu.
So God had spoken to him, but he thought it was his thoughts.
Sasa nilipoenda nyumbani nilikuwa nakaa na vijana kama wanne hivi, akina Rwangu hao leo ambao ni maaskofu, akina Kaduru, akina nani, akina Kaduru, akina Felix, nilikuwa nakaa nao.
So when I went home, I was staying with some young, young men. I used to stay with them.
Nikawa nachota maji nje tu, tunasaidia nao.
I was drawing water outside.
Naenda kuchota maji, nasikia ile nguvu inakuja, naambia yule ni mke wako.
As I was going to fetch water, I felt that power. And I was told, "That is your wife."
Nikasema sioi.
And I smiled.
Kwanza mdogo alikuwa sio hivi, yaani alikuwa sio hivi mdogo mdogo.
And I said, "She's very small." She wasn't like that.
Alafu na mabinti si mnavyojua mnajipenda penda.
You know the way young girls are.
Yaani nikasema mbona namuona mdogo?
And I thought, no, she's very small.
Ah, hapana.
And he said, "No."
Sasa nguvu ile inaniambia sasa utakosa amani wewe mpaka ulipeleke kwa wazee.
Now that voice told me, you will not have peace until you take that issue to the church elders.
Nafikiri alikuwa anakoleza.
I think she kept on praying.
Nguvu!
The power of God.
Jamani, hata waume mtawapata wa mabinti kwa nguvu.
Even men, you will get wives with that power.
Nguvu ndogo. Nguvu ndio ilimpa Esther kibali kwa mfalme Ahasuero.
The power of God is what gave Esther favor.
Nguvu.
That power.
Jamani, mnanielewa?
You understand me?
Nguvu itakupa cheo, nguvu itakupa kibali, nguvu itakupa kibali hata kama hutaki.
That power. That power gave her favor. The power will give you favor even if you don't want.
Jamani, katika sifa za kuwa mimi mwinjilisti wa taifa katika kanisa hili, sikuwahi kuwa nitakuwa mwinjilisti
You know, I never thought I would ever be a national evangelist.
wala kuwa askofu kwenye kanisa la TAG kwa sababu kuna wakongwe.
Or even being a bishop. I never expected it.
Sikuwa na sifa na wala sina sifa.
I have no characteristics.
Kilichoniweka humo mote ni nguvu.
But what puts me there is the power of God.
Jamani, nguvu itakupa kibali.
The power of God will give you favor.
Nachozungumza kwamba ukiwa na nguvu hutatafuta kujipendekeza, pewe cheo kazini, sijui pewe safari.
If you have power of God, you will not seek to take yourself anywhere, to be given any position or any trips.
Nguvu itakusababisha wewe upate safari, upande cheo.
The power of God will take you at great places.
Sasa hii inafufua mambo yaliyokufa.
Now it resurrects things that are dead.
Ndio maana nataka mchana wa leo uiruhusu.
So this afternoon I want you to allow that power.
Yohana ile 11 mstari wa 39. Yesu akasema, liondoeni jiwe.
John 11.
Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Sasa ukisoma matokeo ya nguvu za Mungu zilizomrudisha Lazaro 11 43 44.
John 11:43.
Ukisoma yeye anasema ananuka, yani kilichofanya hapo ni nguvu.
It was the power of God.
Wanasema ananuka, hata kama unanuka, hata kama utamaniki, hata kama biashara yako inanuka imeharibika, mchana wa leo nakueleza kwamba ruhusu nguvu ya Mungu.
They said he's smelling. Even if no one desires you, even if your business is destroyed. This afternoon I'm telling you, allow the power of God.
Hatari tulionayo katika siku za mwisho, hatari, watu wanakataa nguvu za Mungu.
The danger we have in these last days, people reject the power of God.
Timotheo wa pili sura ya 5 mstari napoenda kumalizia.
Timothy, 2 Timothy,
Bwana atanipa neema kama nitaendelea ujingo. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari 5.
2 Timothy chapter 2, verse 3.
Robo shekere borira bora. Wenye mfano utaua, lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao.
They have a form of godliness.
Wenye mfano wa wokovu, lakini wanakataa nguvu za Mungu, hao nao ujiepushe nao.
Those people who have a form of godliness
Tamani kuambatana na watu wanaotafuta nguvu ya Mungu.
desire to move with people who are seeking the power of God.
Usitembee na mtu ambaye nguvu zake ni ndogo, hawezi kukuambukiza wewe.
Do not move with a person who has very little power. They can't transfer anything.
Tamani mtu wa kiroho, tamani mtu wa kiroho unatafuta.
Desire to have a spiritual person.
Usikae na mtu ambaye atazungumza maneno ambayo atakunyonya nguvu za Mungu.
Do not stay with people Take away that power.